Rhino, si ndio? Hey, mimi nilikuwa sijawahi ona vita za meja. Ni mameja wamepigana hapa siku ya leo. Lakini pia nimeona kunaweza kuwa na majeraha, si ndio? So nitaomba pia gavana anayekuja Khalwale na mbunge wa Malava na wa Mumias East ya kwamba pia tukiwa na michezo kama hii kando na stadium, tukuwe na ambulance karibu, mtu akipata jeraha anahudumiwa mara moja. Na huu ni mchezo ambao pia unaonyesha utamaduni wetu kama wa leo nimeona utamaduni wa Wakabras.
Yes.
Na kijana alitoka hapa Kabras anaitwa Soita Shitanda.
Yes.
Kama kuna mtu alikuwa anaelewa mila na desturi za Wakabras alikuwa Soita Shitanda. Na yeye alikuwa anasema mwacha mila ni nini? Mtumwa. Ndugu yangu, rafiki yangu Ruto aliambia Khalwale, wewe ni wazimu ama nini? Tupate maziwa tuuze tupate nyama. Na wewe unapiganisha ng'ombe hapa, wewe una akili kweli? Hakuwe zetu kama Waluhya, si ndio? Boni Khalwale, I want to salute you, my brother the bull, for being a proud Mluhya, for saying bullfighting is part of our culture. Katiba yetu inasema hivi, Kenya Constitution 2010, na mnajua mimi nilikuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. Inasema ya kwamba Article 11 ya kwamba culture is the foundation of our nation. Inasema culture is the cumulative civilization ya Wakenya. Na mwacha mila ni nini? Mtumwa. So Wakabras, nataka niwashukuru watu wa Mahira, watu wa Malava, watu wa Kakamega County kuhifadhi mila zetu za bullfighting. Hata ukienda kule ng'ambo bado wana yao pia na wanalipwa pesa nyingi sana. Tungependa tuone hiyo pia ifanyike hapa kwetu, sawa sawa?
Asante baba.
Leo nataka niwaambie vile tumeona bullfighting hapa. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 4 mwezi wa Oktoba. Kutakuwa na bullfighting Malava tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka wa 2025. Mko tayari jamani? Na mimi naona tuko na ndume hapa inaitwa Panyako. Sasa vile nimeona hapa BBI, yale mambo BBI imefanya, kumbe ilikuwa ni gani hiyo? BBI imeshinda gani? Hiyo mambo vile nimeona hapa, mimi naona huyu Panyako, haki ya Mungu, huyu ndio BBI huyo. Ile mambo Panyako atafanyako hiyo indakwa. Hiyo tarehe 27, haki ya Mungu ni kama yale BBI imefanya hapa siku ya leo. Muko tayari tushike hii ndume yetu Panyako? Tarehe 27 Novemba tuipeleke kwa uwanja ipambane na Ndakwa. Panyako afanyeko huyo Ndakwa maneno, si ndio? Na mimi niliona huyo Ndakwa anaambiwa na mtu anaitwa Faruk, kijana mdogo Mnandi, anatoka jirani yetu hapa. Anaambia Ndakwa, hebu cheza dance kidogo, hebu penduka, hebu penduka. Wewe mwanaume unaambia mwanaume mwenzako apenduke, unataka uone nini? Kwani wewe ni shoga? Ujue basanisa muliano noli nomukhana omulayi ndia ayukhakho niyo wabona bulayi ta. Omusani wasio unataka apenduke uone nini? Na mimi naona Faruk anaambia huyu kina Ndakwa, hebu simama, hebu dance, hebu penduka. Mimi nikasema hii ni madharau gani kwa Waluhya jamani? Kwa kitamaduni wewe mwanaume huwezi ambia mwanaume wenzako akuchezee. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo ndio tumesema lazima hawa jamaa watuheshimu mila na desturi zetu. Na kama yeye anaambiwa ruka juu, anaruka na Farouk Kibet, penduka, anapenduka. Akiwa mbunge wenu, akienda bunge, atasikiza ninyi watu wa Malava ama atasikia Faruk? Sasa Faruk ni msaidizi wa Ruto. Faruk hata sio yeye mkubwa, hata sio waziri kwa hii serikali. Sasa anaambia kina watu wakubwa kama Wetangula, mtoto mdogo anaambia wewe number 3 in command Kenya, Wetangula, twende Malava. Wetangula ndio amekimbia. Leo nipeleke Bungoma, ndio huyo. Huyu Musalia Mudavadi. Faruk anatoa order. Mudavadi, leo hii weekend unapeleka mimi Busia, unapeleka mimi Kitale. Jamani, Watu wazima, number 3 in command, wewe ni speaker. Umefanya youth winger, Bwana Wetangula. You have degraded the parliament of the Republic of Kenya. Na nakubaliana na Salasya, nakubaliana na Khalwale. You have lowered the dignity of the house. Kama referee inatakiwa iwe neutral. Usimamie mechi, sio kwenda unarukaruka huko na Faruk unasema two term, two term. Wewe umekuwa youth winger jamani. Hii ndio mambo sisi tumesema hawa Waluhya ambao ni wanaume kama sisi, mumewaheshimu wawe viongozi, na sasa wamechukuliwa wanaruka na kudance tune ya Bwana Ruto na Faruk na kupoteza heshima ya Waluhya. Twataka hii kura ya Malava iwe ni kura ya kurudisha heshima ya Mluhya. Mko tayari jamani? Na pia ni heshima hiyo, tumeona madharau mengi sana. Malulu alikuwa rafiki yangu. Siku ile Malulu alikufa, mwili bado uko mochari, hata Malulu hajazikwa. Faruku siku ya pili ndio huyu ameingia boma ya Malulu Injendi, anachukua mwanamke yule bibi wa Malulu Injendi, anamtoa kwa boma, na Malulu mwili bado uko wapi? Mochari. Eva akabarasi mukholanga murio? Ewe nofwile omundu echa abukula omukhasi wowo? Ewe bakhakhusiyikha ta omundu abukula omukhasi wowo? Hiyo sio heshima kwa Waluhya. Na walianza hiyo madharau siku ile huyu jamaa rafiki yetu Malulu amekufa. Hawaheshimu viongozi wetu hapa. Senator Khalwale, yeye ndio mkubwa wa UDA kule bungeni. Wanakuja hapa wanafanyisha dance viongozi wetu kama kina Weta, hawaheshimu Khalwale, who is their leader. Sisi tumesema hata kama Bwana Faruk, Bwana Ruto hamheshimu hawa Waluhya sababu ya umaskini, at least heshimu mila na desturi za Waluhya. Hiyo ndio kati ya heshima nataka tupiganie, to restore the dignity of the Luhya people. Na mimi siku ya leo nataka niwaombe jamani, yule mwakilishi wenu mnapeleka bungeni lazima awe ni kiongozi atakayesimama awapiganie ninyi. Hapa nilikuwa na marafiki wawili, Soita Shitanda, mbunge wa Malava wa zamani, alikuwa akiongea bunge la Kenya linatetemeka. Alikuwa ni mtu hawezi nunuliwa. Boni Khalwale akiwa mbunge wa Ikolomani, akileta ile motion akisema Kimunya must go, bunge la Kenya lilitetemeka, sababu walijua haki ya Mungu, Kakamega kuna wanaume. Huyu jamaa hajawahi nunuliwa. Akiongea kwa bunge la Kenya, Ruto akifanya vizuri, naambia Bwana Ruto, Mr. President, you've done well. Ruto akitupa mbao, wa kwanza kumwambia hii ni upuzi Bwana Ruto ni nani? Khalwale. Because he's a principled man. This is the kind of leadership we need. Sio watu wanaenda kununuliwa na pesa nane. Huyu PK Salasya, wakati wabunge wote wamenunuliwa wakiongeza ushuru Finance Bill 2023, Salasya alisema no, akakataa. Makofi kwa Salasya jamani. Finance Bill 2024, Salasya alipinga wakiwa watoto wetu Gen Z. Makofi kwa Salasya jamani. Yule mimi najua atakuwa kama Khalwale, atakuwa kama Soita Shitanda, atakuwa kama PK Salasya. Anaitwa Seth Panyako. Mtatupa huyu jamaa jamani? Aende arudishe heshima ya Malava, aende ashikilie bunge la Kenya. Niwaambie siri? Niwaambie siri ama mtaambie mtu? Huyu Kasongo.